Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Baada ya michezo ya hapo jana Jumapili katika Ligi Kuu Tanzania Bara na leo tarehe 13 mwezi wa 5 2019, Simba ikikaribisha Azam FC ambapo matokeo yalikuwa ni suluhu, Tanzania Prisons yao ikicheza na KMC FC katika uwanja wa Sokoine. Tanzania Prisons imeweza kukubali kipigo cha goli 1-0, goli pekee la KMC likifungwa na Omari Ramadhani. Basi baada ya matokeo hayo, msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara unasimama kama ifuatavyo. Simba Sports Club inaendelea kuongoza ikiwa na pointi zake 82 ikiwa imecheza michezo 33. Dar es Salaam Young Africans inashika nafasi ya pili ikiwa imecheza michezo 35 na kujikusanyia pointi 80. Nafasi ya tatu hapo Azam FC wakiwa wamecheza michezo 36 na kujikusanyia pointi 69. Nafasi ya nne wapo KMC FC wakiwa wamecheza michezo 36 na kujikusanyia pointi 49. Mtibwa Sugar inashika nafasi ya tano ikiwa imecheza michezo 35 na kujikusanyia pointi 49. Timu zote hizi zenye pointi 49 na tofautiana magoli ya kufunga na kufungwa tu. Nafasi ya sita wapo Lipuli FC wakiwa wamecheza michezo 36 na kujikusanyia pointi 48. Nafasi ya saba wapo Ndanda FC wakiwa wamecheza michezo 35 na kujikusanyia pointi 47. Nafasi ya nane wapo Singida United wakiwa wamecheza michezo 36 na kujikusanyia pointi 45. Nafasi ya tisa wapo Coastal Union wakiwa wamecheza michezo 35 na kujikusanyia pointi 44. Nafasi ya 10 wapo Mbeya City wakiwa wamecheza michezo 34 na kujikusanyia pointi 43. Nafasi ya 11 wapo Tanzania Prisons wakiwa wamecheza michezo 36 na kujikusanyia pointi 43. Nafasi ya 12 wapo Kagera Sugar wakiwa wamecheza michezo 35 na kujikusanyia pointi 43. Sawa na Mbao FC ambayo iko nafasi ya 13 ikiwa imecheza michezo 35 na kujikusanyia pointi 43. Timu zote hizi zenye pointi 43 zinatofautiana magoli ya kufunga na kufungwa. Nafasi ya 14 wapo Ruvu Shooting ambao wamecheza michezo 35 na kujikusanyia pointi 42. Nafasi ya 15 wapo Alliance FC wakiwa wamecheza michezo 35 na kujikusanyia pointi 41. Nafasi ya 16 wapo JKT Tanzania wakiwa wamecheza michezo 36 na kujikusanyia pointi 41. Nafasi ya 17 wapo Stand United wakiwa wamecheza michezo 35 na kujikusanyia pointi 41. Timu zote zenye pointi 41, Alliance, JKT na Stand wanatofautiana magoli ya kufunga na kufungwa. Nafasi ya 18 wapo Biashara United ambao wamecheza michezo 34 na kujikusanyia pointi 40. Nafasi ya 19 hapo Mwadui FC wakiwa wamecheza michezo 35 na kujikusanyia pointi 37. Na kule mkiani kabisa wapo African Lyon wakiwa wamecheza michezo 35 na kujikusanyia pointi 22. Timu zote hizi zenye pointi 40, 44, 45, 43 zote ziko katika hatari ya kushuka daraja, hivyo bado game ni ngumu sana kule mwishoni, ambapo sasa tunashuhudia wale ambao wanapambana kutokushuka daraja na wale ambao wanapambania ubingwa kule juu ambao ni Simba na Yanga. Sasa kwani Azam tayari katika mbio hizo amekwisha kujitoa. Basi huu hapo ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na katika ile orodha ya wafungaji bora wa msimu wa Ligi Kuu Tanzania 2018 2019, basi wenyewe unasimama kama kawaida, ambapo Meddie Kagere anaendelea kusimama kileleni akiwa na magoli yake 20 akifuatiwa na Heritier Makambo pamoja na Salim Aye wenye magoli 16. Wengine ni Emmanuel Okwi pamoja na John Bocco Adebayo wakiwa na magoli 14. Kwa hivyo msimamo wa wafungaji bora haujabadilika chochote, kwani wote hawajaweza kufunga goli lolote. Basi tusubirie Makambo tuone kama atafanya jambo lolote hapo kesho katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.